Young Africans anaingia kwa kumheshimu Azam ukilinganisha na kile ambacho alikikosa mbele ya Azam mechi iliyopita, Young Africans akiwa mwenyeji. Nao Young Africans anaenda kuwa mgeni wa Azam. Kwa hiyo ni lazima aweze kucheza karata zake vizuri ili aweze kulitetea kombe, na unaangalia anazidiana pointi moja yeye na Simba Sports Club, kitu anachojua kabisa alama dhidi ya Azam FC, alama tatu ni za muhimu kiasi gani ili aweze kuendelea kujikita kileleni na mwisho wa siku ligi itakapotamatika awe katika mazingira mazuri.
Naam. Leo mashati day lakini umepiga koti. Shati liko wapi?
Ya, unajua usifosi, kila kitu kinakuja kwa wakati. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niko poa.
Katika mchezo leo ni mchezaji gani ambaye amekuvutia?
Mimi naweza kuwapongeza wachezaji wote wamefanya vizuri, lakini yote kwa yote naweza kumpongeza golikipa wa Coastal Union kwa kazi aliyoifanya, sababu ukiondoa wachezaji wanaocheza kati unabaki kumpa sifa golikipa wa Coastal Union kwa kile alichokifanya. Kwa hiyo nitakuwa namfedhehesha au namshushia heshima kama sintaweza kumpongeza, na kwa upande wangu mimi akawa man of the match.
Jumatano kombe la shirikisho mkondo wa pili hatua ya robo finali, Simba anacheza. Mwaliko umekufikia?
Siwezi kuizungumzia hiyo mechi, maybe tuongelee mechi ambayo tunaenda kuiface dhidi ya Azam FC.
Leo ni mechi pia.
Ya, najua kwamba ni mechi, lakini tunazungumzia mechi dhidi ya Young Africans na Azam FC ambazo ni mechi ambazo zinamface Young Africans. Mimi kama mwanachama na shabiki wa Young Africans napenda kuizungumzia mechi ya Azam FC dhidi ya Young Africans ambayo Azam atakuwa kwenye uwanja wake.
Kwa nini sio mechi ya Simba?
No, utakuwa unanikosea kama utahitaji mimi kwanza kuizungumzia hiyo mechi. Hiyo mechi nitaizungumzia kama nikiwa kwenye eneo la uchambuzi ya nitakuwepo kwenye eneo la uchambuzi ndo nitaweza kuizungumzia zaidi.
Ni mwakilishi pia wa taifa, ni mwakilishi pia wa taifa ndio,
Pengine kesho nitakuwepo kwenye kipindi ndo nitaweza kuizungumzia zaidi.
lakini kwa sasa hapana.
Kwa sasa tuzungumzie ligi kwa sababu tumemaliza ligi na tunaiface mechi ya ligi.